Aya, tena ndani ya nyumba ni Anu MP, babake anazidi kupiga baa. Unaona bwana, vitu vya studio kama kawa, nazidi kusababisha mwanaume.
Yeah. Thought you were a Lath wolf. Lath wolves don't come this far.
Tunaendelea pale pale nilipoishia, usio na wasiwasi. Huu ni mwanzo tu, na seti mitambo ya hapa na pale, si unajua tena. Umeona bwana? Najua bwana, binadamu bwana mnasumbuaga sana.
And marked ones.
Kipande cha kwanza niliishia njiani kutokana na misukosuko ya hapa na pale, si unajua tena.
As soon as I have a book.
Huu ni mwendelezo wa kile kipande cha kwanza, ile episode ya kwanza kabisa inaitwa Lean with Me. Kwa hiyo hii picha inaitwa Lean with Me.
You're awful when scaring me in the forest like that.
Kama uijui inabidi sasa uijue. Hii kipande kilisha nilishakitafsiri, ila kutokana na usumbufu wa kibinadamu nikawa nimeishia njiani. Umeona bwana? Kwa hiyo sio na wasiwasi, tunapiga baa, au sio? Tuko vizi kubwa kabisa, au sio na wasiwasi nini wala nini, kwa niwe pata kila kitu kabisa, usio na wasiwasi, au vipi? Au vipi chali yangu, nakuona umekaa hapo unakodoa macho sorry, unakodoa macho kinyama.
Care if I'm not right. As long as my family is fed. Then.
Huyu binti anaitwa Pen. Naam. Hii picha bado haijafikia pale tunapotaka kuendelea. Kwa hiyo nitakupa vionjo tu kadhaa namna hiyo picha ilivyokuwa, ilivyofikia. Ila ukihitaji zaidi ili picha episode ya pili, wewe share, comment na subscribe, na nitakuona tu, nitakutumia kipande cha pili. Nitapost kipande cha pili. Fuatilia account ya channel ya Anu MP utapata vitu vikali. Tunazidi kupiga bao tukiwa na wadhamini wetu watata kabisa wakina Omi D, tunapiga bao.
Bainan.
I'm not Bainan. I'm the last of the evil marked ones.
More like the muddy ones.
Jembe.
Look at the state of you.
No, we did the glorious class victory in that terror and morning lesson.
You know, if that's in a pig pen, I'm not helping you get it off.
Where have you been?
I was washing with the girls.
Oh, yeah. I remember.
Any takers?
Yeah, early days, yeah. Early days. I know that. Where is my purse?
Looking for this?
You give that back at once.
I always do.
That's not the point.
Where's my hat? Has anybody seen my hat?
Hand it over. Here.
Thank you, Rain. Bainan.
I don't care if I'm not right. As long as my family is fed.
Umeona bwana? Hii picha iliishia hapa, umeona? Aliitwa akapewa hichi kitu hapa, usi.
Trade.
Morning lesson. Well done, Bainan.
Yep, haya. Misukosuko hapa na pale, si unajua tena mambo ya mtoto wa kiume. Pita pita huku na huku, kuna kule. Binti mzuri kabisa anaitwa Rin. Umeona bwana?
Hey.
Hey, vipi?
Bainan.
Safi, shwari.
Bainan, I'm the last of
Huyu mtoto anaongea balaa. Akamsalimia, vipi vipi, shwari shwari.
More like the muddy one.
Mzima, mzima. Hey, vipi?
We did the glorious class terror in morning lesson.
Umefanyaje usoni? Ah, nimejipaka tu damu, si unajua.
You know, if I'm not helping you get it off.
Sasa unaongea sana. Huyu mzee akamkonyeza akamuita, kaenda.
I was washing with the girls.
Akamwambia vipi, shwari. Kama kawa, fresh.
I remember.
Any takers?
Kwa hiyo hamna, unajua unakumbuka hivi vitu?
Early days.
Sikumbuki.
I know that.
Angalia hapo hivi. Hiki kitu kilinikimbizaga mimi na babako. Tulikimbia sana. Umeona bwana?
That's not the point.
Huyu mtoto anafuatilia mdada sana, umeona?
Where's my hat?
Sasa akawa ameitwa, umeona? Yep. Huyu mdada anahitaji mazoea na huyu mtoto amjui. Umeona bwana? Huyu mtoto yuko kikazi binafsi. Umeona wanavyokonyezana?
Here.
Yep. Basi ili jamaa likapewa kofia. Umeona?
Bainan.
He won't do it again, I promise.
Look, this can't be it from me to tell you.
Unakumbuka ile kitu unakumbuka ile kitu uliniambia? Ndio nakumbuka. Haya, nigaie.
And someone's got to have a word with...
I know. I'm sorry.
Nimekwambia we nipe hicho kitu, samahani we nipe.
I wanted to ask you to trade for
Akampa bwana, au si? Yep.
Quality. As per usual.
Huyu jamaa anapenda msosi sana, kwa hiyo akapewa hichi kitu ili apatiwe vitu fulani.
Here, speaker.
Akapatiwa maviazi, hivyo ni viazi. Umeona bwana? Hata wenzetu bwana wazungu wanajua viazi. Sidhani kwamba ni sisi tu au vipi Amina? Naam.
No, not a bit. No. I met a trader from...
Ah, hivyo hivyo vinatosha bwana.
And that's as close to danger.
Unajua nitakupa vingi sana utashindwa kumaliza. Utayarisha. Vipi?
You once told me your mother had been
Utayarisha vipi wewe?
I believe so.
Mbona unakuwa kama vile sio Mtanzania au sio?
But I have nothing to trade you.
No need. Just enjoy it.
I will.
Me too! It looks tasty.
Beynon!
Can't catch me.
Come back!
Unasemaje jamaa?
Nimekuja kulalamika. Wivu umenizidi. Sema wapi?
Sema jembe sasa.
Sema wapi? Wivu umenizidi. Kwa toilet.
Sema mjomba unataka nini?
Kwa mikate hauna.
Mikate imeisha.
Wivu umenizidi. Umenizidi. Wivu nitakuja nikupasue.
Pasue jembe tena. Yep, tunazidi kupiga paa. Huyu mtoto alimpola huyu mazaa kitu fulani fulani. Fukuza fukuza, kapamia wanaume kwa alifu. Umeona? Kaangusha chini maembe, machungwa, maviazi, akaanza kuokota na zoa zoa, akaambia wake up. Majembe yamesimama namna hiyo, okota.
No!
Mzee akasema acha.
She meant no harm.
Acha. Unajua acha. Watu wakaacha.
I know your face. Hello, old friend.
Mzee bana akaambiwa haya bwana. Akawa ameachwa mtoto, ila akaambiwa tarudi. Sasa mzee alalamika sana, ni wewe ndo unakuja hapa wewe kweli unanipa mimi matatizo. Kwa nini umekuja?
Did he know you?
Don't ever get in his way again.
Kwa nini umekuja hapa?
Promise me.
Nimekumbuka nilivyokuambia.
Promise.
Nini jamani? Kumbuka nilivyokuambia.
Why are they here?
Kumbuka nilivyokuambia wewe. Ah, si ngumu kuelewa. Usikione hicho kitu akakifanya uzembe uzembe, mtoto akakipitia, au sio vipi? Basi picha yetu tunaendelea episode ya pili. Naam, usikose episode ya pili. Umeona hii mission ni kali kikuku nyama. Episode ya pili inafuata, behind the scenes next episode, au vipi? Wadhamini wetu watata kabisa. Naam, tunazidi kupiga paa. Wewe episode ya pili nitafute. Hii episode ya pili ni kali kinyama. Huu ulikuwa ni mwendelezo tu bwana. Unajua huyu mtoto alipoteza vitu vya muhimu sana ambavyo hata yeye hajui thamani yake. Yeye hajui thamani yake, umeona? Akawa amepoteza. Sasa kwa hivyo vitu vinahitajika vipatikane. Vitapatikanaje sasa? Kuna shughuli. Picha inaitwa My With Me. Tulikuwa pamoja hapa na Anu MP.